Sio nifahamu, naitwa Amos Henrik Nyambulapi,
Ndio.
ni mkabila Mbena, ni mzaliwa wa Njombe.
Aha.
Awali naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu wa mahala hapa, anaweza. Niseme tu kiufupi, toka hapa, toka mwaka jana, huu mwaka mzima wakati unaanza sikufika mahala hapa. Si kwa sababu sikufika hapa nilikengeuka, nilikuwa namtumikia shetani, hapana. Nilifunga nikiwa kazini Njombe, niliapa, nilisema sitafika mahala hapa kukanyaga katika madhabahu hii kama Mungu hajanitendea yale ninayoyataka. Nikiwa naendelea na maombi, nikiwa naendelea na kufanya kazi, wapo watumishi mahala hapa walikuwa wakinipigia simu, kwa nini hufiki? Nikaambia mimi nitafika tu, ila nilizamiria toka moyoni kwamba kama baba nabii aliweza kunitabiria kwamba wewe utakuwa ni mtu mkubwa na utakutana na watu mbalimbali na utaleta shuhuda mbalimbali, hakika imetimia kwangu.
Aha. Baada ya yeye kukutabiria hivyo na wewe ukaamua kusimama kwenye ahadi hiyo, nini kilitokea sasa baada ya hapo?
Kwa kweli nina habari njema nyingi, ila naomba nianze mojawapo.
Ndio.
Nikiwa nimetoka Njombe wakati naendelea na shughuli, nikafika hapa Songea, ilikuwa nikuja na kurudi, lakini siku hiyo ilishindikana.
Ndio.
Nikakutana na dadangu mmoja wa Njombe anaitwa Dora Mligo, nafikiri mpaka sasa atakuwa ananisikia ninapozungumza.
Amen.
Kwa kweli nilipokutana naye mimi nikawa nimeanza tu kulia na yeye mwenyewe. Kaniambia habari ya siku, nikasema kaka nzuri. Ni mtu ambaye tulikutana mimi nilikuwa bado mdogo sana na nilishakuwa nimemsahau.
Amen.
Basi akaniambia hivi, swali la kwanza nililoliulizwa, wewe Amosi unasali wapi? Nikasema anasali Peramiho kwa baba yangu Nabii Mwamba.
Ndio.
Akaniambia mimi sina la kusema.
Amen.
Unafanyia kazi wapi kwa hapa Songea? Nikamwelekeza nalimia Mpitimbe.
Ndio.
Akaniambia Mpitimbe unashughulika na nini? Nikamwelekeza. Akasema sasa kwa baadhi ya mambo, si habari ya nyanya, habari ya nini, sasa usiende huko kwa kuwa ni mbali, mimi nitakupa ardhi mwenyewe.
Amen. Alisema anakupa yeye ardhi sasa.
Amina.
Ehe.
Wapendwa, ninapozungumza hata sasa hivi mkisema twende niwapeleke, nitawapeleka.
Ndio.
Basi tukaondoka hapa, ni maeneo ya Lilambo hapo, unashukia kibao cha zahanati, unateremka.
Ndio. Amen.
Nilipofika kule nilishangaa, nilishangaa sana.
Amen.
Cha kwanza nilikabidhiwa bwawa la samaki,
Ah.
bwawa ambalo kulichimba tu limetumia 1,200,000.
Ndio.
Sijapewa bwawa tupu tu, nimepewa na bwawa likiwa na samaki aina ya sato.
Yaani hiyo bwawa akakupa bure kabisa.
Nimepewa bure na lina samaki wa kutosha.
Na lina samaki ndani. Ai amani, huyu Mungu wa Nabii Mwamba sijaona mimi.
Napenda kusema baada ya kukabidhiwa bwawa nilikodiwa eka 3.
Ndio.
Alilipa laki laki mwenyewe, sikutoa pesa mimi hata 100.
Eh? Yaani achana na bwawa sasa.
Amina.
Unapata tena maeneo heka 3. Na katoa hela mwenyewe.
Amina. Amina.
Jamani, jamani, jamani.
Baada ya kukodiwa eneo akaniambia, sasa mdogo wangu, tafuta watu wa kufanya kazi. Akaambia sasa hapa unataka kupanda nini? Nikamwambia hapa kwa msimu huu sasa hivi natarajia nahitaji nipande nyanya. Ikanunuliwa mbegu, ikamwagwa, mpaka ninapozungumza sasa nimeshapanda. Mpaka sasa ninapozungumza hapo wapendwa,
Ndio. Amen. Piga tena makofi na vigelegele.
nimeahidiwa kununuliwa pikipiki, nimeahidiwa kununuliwa trekta. Kwa kweli hapa mahala sikupotea bure.
Ndio.
Sikupotea, sikupotea.
Kweli.
Awali nilikuwa ni mfanyabiashara mzuri tu nikiwa soko la Manzese A na B, na kiujumla kwa mkoa wa Ruvuma sikuwa nalisha tu hapa mpaka Mtwara.
Ndio.
Nilikuwa ni muuza viazi, Na vile vile nilikuwa nauza vitunguu vya jumla na rejareja.
Amen.
Nimekwenda na hiyo biashara nikaja nikafilisika ghafla.
Amina.
Sikuweza kubaki hata na 100 wapenda. Mtu ambaye nilikuwa namiliki zaidi ya milioni 10.
Amen.
100 kwangu nilikuwa naisikia ndoto. Naomba muamini hiki ninachokizungumza. Hata ukienda Manzese ukiuliza Amos, hayupo ambaye hanifahamu. Nafikiri mpaka sasa atakuwa ananisikiliza.
Kwa hiyo ulipoteza mtaji mkubwa sana.
Amina. Nimekaa ndani ya miaka 4
Amen.
nikiwa najaribu kuhangaika, nalima, nafanya nini, lakini nikawa sifanikiwi.
Amen.
Baada ya kukanyaga kwenye madhabahu hii, mpaka sasa hivi ninavyoongea, mimi sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa.
Ndiyo.
Nimerudi kama nilivyokuwa awali na ni zaidi ya vile nilivyokuwa. Sasa hivi mimi nachagua kazi, sio natafuta kazi. Baada ya kufanyika haya yote, siku moja nikiwa nasafiri, nikiwa naelekea Njombe, nilienda, wakati narudi nilikutana na Mwarabu mmoja kwenye gari.
Amen.
Akaniuliza, wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Amos. Unaelekea wapi? Nikamwambia naelekea Songea. Akasema, wewe unafanya shughuli gani? Nikamwambia mimi ni mkulima na vile vile ni mfanyabiashara, ila nilifilisika.
Amen.
Kanambia, oh, pole. Nikamwambia unapenda kulima? Nikamwambia ndio. Mpaka ninapozungumza hapa nimepewa ekari 100 zikiwa ziko Liweta. Kwa hiyo mpaka ninapozungumza sasa hivi, kwa wale wasioamini, kwa sababu anasema huyu anaongea tu, anaifurahisha kanisa, anataka kumpaisha Nabii Mwamba.
Ndiyo.
Yule ambaye hana shamba la kulima anione. Sijaishia tu hapo, kuna mchakato ambao unaendelea sasa hivi Arusha, wilaya ya Arumeru, na kwenyewe nimetafutiwa mashamba, wanaendelea kukamilisha taratibu.
Ndiyo.
Huko kuna dada yangu mmoja nilikuwa naishi naye, yeye ni mwalimu wa sekondari.
Amen.
Ilitokea tu ghafla tukachukizana, tukawa hatuna mawasiliano. Nikipiga simu natukanwa, na yeye mwenyewe akibahatika kupiga simu kwangu namtukana.
Ha.
Kwa hiyo tukawa hatuna maelewano kabisa.
Kwa hiyo wakati huo ulikuwa bado hauabudu kwa Nabii Jacob Mwamba.
Nilikuwa siabudu,
Kwa hiyo ukawa mahusiano hamna kabisa na yule jamaa.
hayakuwepo kabisa kabisa. Ghafla nikapigiwa simu.
Baada tu ya kufika kuabudu madhabahuni.
Baada ya kufika hapa nikapigiwa simu, mpaka nikashangaa sababu namba yake mwishoni nilikuwa naikumbuka.
Ndiyo.
Baada ya kunipigia simu akasema kaka, akawa anapiga simu analia.
Ndiyo.
Sasa cha ajabu, wakati anaanza kulia hata mimi mwenyewe nilianza kulia.
Watu ambao mlikuwa mnafarakana, sasa anapiga simu anaanza kulia.
Amina. Amina. Ndipo akaniambia kaka, naomba tusameane kwa yale yote, kama nilikukosea naomba unisamehe. Nikaambia hata mimi pia kama kuna sehemu nilikukwaza naomba nikusamehe. Sasa hivi mimi nimeokoka na ninampenda Mungu wangu.
Amina.
Lakini la mwisho, mpaka sasa hivi kuna ekari 300 za nchi kavu na kuna ekari zaidi ya 150 ambazo ninamuomba Mwenyezi Mungu wa mahala hapa, na madhabahu hii niliyoikanyaga ninaiamini nikabidhiwe haraka iwezekanavyo,
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
kwa kuwa nilibarikiwa hapa, nimepokea hivyo vitu vyote hapa, si kwa uwezo wangu wala sio kwa akili zangu, ni Mungu wa Nabii Mwamba aliyetenda.
Ndiyo. Amen.